Jambo wa ndugu, nafurahi sana kuwa hapa leo hii kwa neema ya Mungu. Miaka ilikuwa mingi sikusanyike hapa, ni wachache sana hapa wanaonijua, sababu nakadirisha ni miaka zaidi ya 25 na sisimame mbele yenu hapa. Naitwa BAYISENGE EMMANUEL. Bamebambia niko Gisenyi ku kanisa la ADPR, lakini niko mtoto wa hii kanisa sababu nimeokokea hapa Yulu Kaembe Efrata. Kwa Efrata tulizaliwa na hapa na kwa Kristo ya kwanza kwanza pale Efrata, mie ndo numero 1 hapa kwa Efrata hapa. Alafu tulitoka Efrata 74 tukabatizwa, 77 tukaenda fungula kanisa ya Tiazo. Sasa mimi nafika Tiazo banasema tate anakuya. Alafu hapa ni kwa mama. Ninafurahia sana kusimama hapa. Na ninashukuru sana wakati nilipiga hodi mchungaji akasikia mbio. Akasikia mbio akanipa karibu. Mchungaji namshukuru sana, ananiruhusu nifike hapa nisalimie kanisa. Ninashukuru sana na ninafurahi kabisa. Mungu ametusaidia. Mchungaji wenu tulimba naye pale mkorale la Pentecote ingali inaitwa vijana, na tumesaidiwa katika neema ya Mungu. Mimi nikaenda Evoluwe Beni, nikatumikia Mungu sana kule Malubero, Beni, Maituri kule. Ndio kwa nikaevoluwe sana. Sasa niko namalizia masiku yangu huku Mrwanda. Ninashukuru kabisa kuona ninataka kumaliza katika huduma yangu ya uinjilisti ambayo niliipenda sana. Niliomba wakubwa wangu wa komunote yetu ngambo wanisaidie kabisa, ninachoka na mambo ya uongozi. Wakanipa pensio na sasa hivi niko huru kabisa. Niko mwinjilisti. Niliomba kwa shida na ilikuwa vigumu, lakini wakanipa na mimi nafurahi. Haleluya. Siku hapa kusema juu yangu, nilikuwa hapa kusema juu ya Yesu. Na neno takalolisema hakuna maneno mapya kabisa, ni yale yale. Nataka niwaambie juu ya neno hili Paulo alisemaka mu Wafilipi 4:4. Wafilipi 4:4. Nikisha sema hivi bila hata kufungula Biblia, si mnasikia inasema nini? Wafilipi 4:4. Ile ni ka nyimbo yetu ya kila siku. Ni sawa na mtu akasema Mathayo 5:8, huwezi si unafungula Biblia. Au Yohana 3:16, huwezi si unafungula Biblia. Sasa nyie kufungula Biblia pale ni kutaka yenu ile verse mnaijua. Si mnaweza isoma hata kwa ufahamu. Aseme inasema juu ya nini? Ni kufurahi tu, hakuna kitu ingine. Furaha ni kitu cha lazima sana mu maisha ya kila siku. Na mtu mwenye anafurahia anakuwa anafurahi furahi wanampendaka. Na kama we peke haufurahi hausikiake furaha. Kufurahi ni kitu kizuri. Sasa wanasema tukwe na furahi siku zote. Aseme siku zote. Kusikwe na sababu moja nyingine za hata tufurahi. Na njoo maneno pale ya nguvu. Kama Yesu angefika kwako na ulikufisha, anakukuta unajidekeza, niko na huzuni, anaweza kwambia furahi. We furahi tu. Yesu hawezi kukusutenira hata siku moja mu mahuzuni. Atulikufisha bwana, atulikufisha bibi, atulikufisha mtoto wako, lazima na amemaliza university. Huku nalia Yesu anaweza kuambia si furahi tu. Kufurahi iko kitu ya nguvu. Iko kitu ya nguvu. Sasa leo njoo neno Mungu alinitia kuroho tuzungumze juu ya furaha. Kufurahi tena siku zote. Sasa vile tunasoma mu waraka huu akasema tufurahi siku zote, siku zote na kuendelea kufurahi. Kuko fasi nyingine Paulo atasema kama kufurahi ni tunda la Roho.
Tunda. Yani ikisha kwa tunda, Muwagalatia 5:22 nao mnaijua sana, kuonekana kama mtu anaokoka inafaa bamuone furaha kusura yake. Maana mojawapo ya matunda ya Roho kufurahi nayo ni mojawapo ya tunda. Sasa mkajua kama kila Mkristo iko na devoir ya kuzaa matunda, mnasikia pale kama ni lazima mtu afurahi. Lakini Yesu naye kwa kitu alisemaka mu Yohana sura ya 15 verse ya 11. Yohana 15 verse ya 11. Yohana 15:11. Hii nitaisoma, anasema haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Yesu akasema hivi, anaifanya amri. Yani kufurahi haiko tu tunda la Roho, lakini vile vile ni amri. Manake sasa inafaa kufurahi tu. Tutasema juu ya furaha ya Wakristo. Kufurahi, kufurahi. Ninajua hapa bakisha kwambia ni amri, ni tunda la Roho, hautanikubalia mbio mbio sababu utaleta sababu. Kuko mhubiri moya alishakufa, ni Muamerika, ndio alikuwa mhubiri mkubwa wa 20e siècle, Billy Graham. Yeye alisemaka majaribu haikwake mingi, ase ni tatu tu: ni mwili, ni dunia, ni shetani. Na sasa hivi majaribu vitatu utavikwepea wapi? Tuko tunavyo fasi yote kwetu huko: mwili, dunia, shetani. Sasa kufurahi na uko mumwili iko ngufu, kufurahi na uko na shetani iko ngufu, kufurahi na uko mudunia iko ngufu. Ai, iko haiko vyepesi wa ndugu wapendwa kusema ufurahi. Kuko mtu hapa anaweza mwambia afurahi na iko na kimagonjwa mumwili yake, ni kimwiba kio kinamulumiza. Sasa atafurahi aye na iko analumia. Na banani hapa ni bazima. Unaweza sema uko mzima na huyo enda kwa munganga, bafanye nyama anataka se check up. Check up ni control ya mwili yote, anafanya maexamen yote. Nyie benye mnajizana mko bazima hapa. Ukaenda tu kwa munganga utatoka unasema saa vile siku munganga kana niko na diabetes, nikasema nini? Munganga hauko mzima. Bien bien, nikamwambia vile hospitali ya CHK Kigali. Mie diabetes ilitoka wapi? Ni madawa yenu nyenjo mnanipa. Nikatomboka ile siku na sikuitikaka, lakini nikasema acha mimi peke naenda fuatilia. Nikafuatilia, kisha mwaka mmoja nikaona niko diabetes na hapa kwe niko siku lake tena vyote. Lakini kuniona hivi niko mzima me wote, lakini ukaona kipimo sukari nyini kwako, siruhusiwe nikunywe Fanta, siruhusiwe nikule wali, siruhusiwe nikule birai, siruhusiwe nikule. Na bakiweka tu ukule nini? Kwangu tu ndio mimi nakulaka mzuri. Ndio yangu ndio na nini naweza nipigie. Bisukari ushanipandana, niko diabetic. Lakini ukaona niko mzima. Sisema na wewe pale unauliza niko mzima, niko, lakini uko mzima, figo yako unazijua. Uko mzima, moyo yako unaijua. Uko mzima, hapa pa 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 pa. Kufurahi na uko na sante mubaya iko nguvu. Ba mingi hapa tuko hapa na bimagonjwa magonjwa na banganga bashabishindwa. Pale kusema ufurahi na uko mgonjwa iko nguvu. Lakini pengine na bazima biko kabisa, mtu iko tu mzima anaweza furahi, lakini hata unafurahi familia yako iko hai. Unaweza na mfamie kuko mwiba pale. Hakuna stabilite mfamie. Batoto ni bashindikana. Baba, mama, Bajirani, mgeni mao ulipataka bya magumu mu mafamia ni bya trop, na vyote vinatumaliza kama furaha. Lakini Biblia inasema ufurahi, unapaswa kufurahi. Tanaambia sama vyote biko bya mufamia. Lakini saa moya mumufuko hakuna kitu. Utafurahi na huyo kama leo utakula nini? Utafurahi na biko na aye na biko na kufukuza munyumba. Aina uko na deni biko na kulipisha. Yaani kiuchumi kama hakuna mwaye inaenda, kama habiendeka mzuri kiuchumi iko vigumu kufurahi. Lakini mpaka ile wanakuambia ufurahi. Mama hizi zinaweza kuwa ziko. Franga zinaweza kuwa ziko. Uko bien. Na sante iko bien, na mfamia uko bien. Lakini saa mko na mwiba mu politiki. Politiki ni kitu ukikatale, ukikemeye kinatukwaka tu. Utakushitake, hauitake lakini haina kutaka. Sasa kuna mara utakutana mu politiki kuko vyenye habiendeki. Mtu wako anafungwa, basi utafurahi na anafungwa. Na ayenjo. Bana kuko watu banafukuzwa mu nchi. Asifike hapa. Akafika banamfunga pale pale. Basi kama ulikimbiaka utafurahi. Uko unaweza kuwa hapa ulikimbiaka nchi yako. Basi pale utafurahi hai. Huwezi fika kwenu. No, ile yote ni masababu inaweza acha mtu kumwambia afurahi na iko mwa ile situation inakuwa nguvu. Lakini kuko na wengine iko na mashida ya kiroho, kubiota inaweza kuwa bien. Lakini kama uko na shida ya kiroho, uko na kizambi keki na kugunja gunjaka, uweze furahi. Watu wanakuwa na vizambi vyao vya asili banaikalia. Shashindwa kiokoka. Ye peka anakuwa anakiombea wapi kinamupata tu, kinamupata. Kama uko na kizambi kinakugandamiza, kilisha kukolonize. Tunahubiri hapa na huko unaona, lakini roho iko na unasikia tu, unasikia mashoke. Hauko huru. Pale uweze furahi. Pengine kuna mwingine kuna magumu kwa masomo. Unaweza kuwa mtoto hapo unasema, oh, mie sina shida, sina magumu. Ba petit biko tu bien kubyote abana ni basansusi. Lakini sama ku masomo kwa mwalimu mwana kuchukiaka. Kwa wenzako bana kubizaka, bana kukoseshaka amani. Unakutana hauna furaha katika ile. Na vingine na vingine na vingine. Lakini tunapaswa kufurahi. Na sie tuko na namuna sasa tunakrea kama furaha yetu sie bote hapa. Ya kwanza tunazania kanaweza tuletea furaha ni franka. Nikapata franka na mie. Mimi naweza kuwa na vala, mimi naweza kuwa na kula, mimi naweza kuwa naenda na voyager na. Nikakuwa na franka, mimi naweza kuwa bien. Ndio saa moya, lakini haiko principe aseme iko na franka iko na furaha. Kuko mwenyewe wakati alikuwa hayakuwa na franka alikuwa na furahi. Tangu ziliingia furaha ilikimbia. Ile nayo iko. Kuko na wengine sabiko na franka ndio biko bien. Ndio wanafurahi kweli. Habana franka wanahuzunika. Bon. Haina formule. Lakini usizani franka kuzipata njo solution. Juu kuko watu wengine biko nazo balikwaka mukanisa na habayazipata. Bakiza zipata tulishawakosa. Kuna wengine ashazipata bunyumba ikaisha. Beni tulikuwa na mtumishi mmoja alikuwa kama mtumishi wa kiroho mzuri. Wakati vita ya Fidel ilifikaka bakamupa kazi. Nyuma ya vita bakamupa kazi. Ule bwana ilikuwa mara ya kwanza, mupangai mupangai mupangai. Siku alipata franga akajenga nyumba. Siku alijenga nyumba akasema na mwanamke wangu ni wa mzee. Tafuta na mwanamke akiana. Nikagombana kana ule baba, nagombana naye akanishinda. Mwisho nikamtombokea na nikashtukia nisha mulaani.
Atulania atulanake batu, lakini sama binatuponyokaka tunashituka bilishafanyika. Vya visirani. Kazi kaisha. Sasa iliisha, akarudia mkanisa. Akakiri sasa, akasema Bayisenge alifanya mzuri sababu alinisaidiaka sana na nilimutesaka sana, kwa ajili yake nimerudia, narudia kanisa. Nikasema afadhali, asante. Bo, na wewe unajua wengine na wengine na wengine mnabayua. Benye habayagusa franga walikuwa watu wazuri waaminifu. Sasa leo hamuyo kwenye baliendaka. Na buyuwai sasa. Ukaenda mambo uliendaka wapi? Siye tunaabudu Mungu mkiroho. Buyuwai si buyuwai. Atakwambia vile anaweza enda mbinguni na anakutangulia. Ha! Lufranka, lufranka, lufranka. Franga haiko njo solution. Kuko wengine ba jene nabo wananambia akaseme kuoa na kuolewa nayo inaleta furaha. Kwa kitu hakina nishangazaka. Kwa kitu hakina nishangazaka. Maria babiana yote mina lungishaka. Muna mbele ya kulunga tunaanza bafanyia mazungumzo pembeni mbele ya wakati. Tunaanza bapa mashauri. Sasa mimi nashauria bakiana, mimi naweza bauliza maulizo mbili mara ya kwanza. Ya kwanza mimi nabaulizaka, jani unataka oa? Na musika, jani unataka olewa? Mbo. Sasa mimi wananiambiaka pale vinanichekeshaka. Na unabotiko na revera tu. Sitabambia baba wananiambiaka kwa ile kesho ya kwanza. Ya pili ndo ndabambia. Kesho ya pili mimi naulizaka hivi. Dada, unaenda olewa? Uko na inquiétude gani? Uko na boga gani? Wasiwasi gani uko nayo? Hakuna. Bote bananijibia hakuna. Nauliza garso, hakuna hofu uko nazo mwa hii etape unaenda ingia ndani yake ya kuoa? Hakuna kenye uko naogopa? Hakuna. Ah! Aba bajene bote biko humu, hakuna ke banaogopa sasa biko nenda oa na kuolewa. Et pourtant, mie siku niliowaka nilikuwaka na woga mingi. Na mimi niko naambia bibi yangu, pardon, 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 tusichokozanake, mutu asikie kutulamula, sipendake mihali. Ukoonaka mimi nakushinda, unaambia mbele wakati tuachanake. Ndio nilikuwa namwambia mie, nikakuwa namwambia mie mu maisha yangu vile niko mimi na sitakukoseaka, lakini nitakuwa na shida moja tu, sitakupatia kila kitu kiona utapendaka. Juma mwa yangu unaziwa dada, tulikuwa naimba naye mkorali. Ndio mimi napendaga bagarisi banaoanaka na wiko mkorale moya, banakuwa na banayuana mzuri. Sasa kibaba garisi wanakimbiaka banaenda jitafutia kule maofisi, mavirunga, mabutembo, marwanda. Ase bakule njo ba mzuri. Unaona housing, lakini ndani mwenye munaimbaka naye uko na chance mingi ya kumuyua. Mie na ule bibi yangu tulikuwa naimba pamoja. Sasa na tunaona bien. Kama niko naenda kwao sitaenda jikomplike ni kamate makiato mzuri bile tu vyenye tunaenda tu. Sasa mimi naambia dada, unayua sina mamwae, niko mhubiri wa injili. Sasa shida mwa sitakupatia kenye utatakaka. Ile tu njo mimi nayuaka na kweli njo shida nilikuwa kanayo. Na mu maisha yetu kweli ilifika wakati ile ilifikaka. Nikakuwa nakosa cha kumpatia. Lakini Mungu asifie, sababu Mungu ilifika wakati Mungu anakuwa anamupa ye peke. Anamupa vyote besi kumupaka. Lakini badada sasa unaenda olewa huko naleta raha siri ya nini?
Huko naona wengine bako na bo, nijisemee vya kule niko sasa vya huku kwetu. Mimi siko na sasa vya huku. Ba huku. Bigwa nalunga miezi mbili tatu divorce. Vanisa zana mara mara mbili banaachana. Divorce zisha kuwa pamba pamba. Mungu asifiwe juu nye habiko vile. Nye habgombana gombanake. Sasa mimi najiuliza wewe mshika. Huko na wenzako biko vya vile, kisha unaenda na raha raha. Lakini umwana kwa ni kakako. Cha kunishangaza kuko bamushika biko nenda olewa habayata kupiga. Kenya na yua ni telefone. Telefone tu. Na kingine Kenya na yua ni telecommande ya television. Kushanje mashine anabiyua sana. Na ukamwambia se kufage makuchangu. Kisha ule naye anataka enda olewe. Sasa mimi namuona mimi nacheka. Mungu asifiwe ba dada ba hapa bote banayapiga. Mimi munaka huko ba mshika biko nafika miaka kumaliza alisoma anamaliza university. Usimwambie kukonga moto. Rikala hii rikala sasa kama nini? Bali mkomarishani liyai. Na nye bazazi kwa wazazi wengine muko mnafanya maakili yenu yenyewe yote inapeleka watu wapi? Mungu mnakomaliza watoto banakuya mu mafranka kisha mnataka ambia ka dunia ni ya bien tu, vitu uzima ni ya bien. Nani ananiambia kama maisha ni ya bien? Mshika maana olewa hapa nyuma nyuma huku ngambo huku. Banaenda kula ku restaurant. Banakula ku restaurant. Sheri ku restaurant. Banaitana se bebe ku restaurant. Bebe ku restaurant. Kila kile kibebe sema kikasema bwana mimi nachoka na vya ku restaurant. Mimi nataka nikule chakula sasa munyumba. Sipendi enda ku restaurant. Piga enda piga bwana. He, haye piga. Kenyani ni telefone tu. Mbio mbio ku telefone. Anaita rafiki. Bana banapigaga wali haye. Ata njo mulishwa fundisha. Unaweza fundisha mtu kupika mchele ku telefone na itakuliwaka kweli? Mimi nadhani mapishi ya nguvu mchele iko mwanza wapo. Omwe birayi naweza vitokotesha. Lakini mchele hapana. Na nyama naweza zitokotesha. Lakini mchele ha! Ule naye nenda olewa na anataka raha naye atafurahi. Uko unalota kufurahi bunyumba. Bunyumba na njebe mko nakula mamali. Mko mnazikula mnazani pale kwa furaha pale. Aba ba leo. Aba musika na ba garçon. Ba garçon biko atabe tembele yulu yulu, ba fille batembele yulu yulu, kila mtu kwe. Ase freedom na mwingine freedom. Kisha ile ma freedom zenu zitatoka mo nini? Njo kushwana kushwana kushwana. Iko pale mushalo biko mushalo bombili. Byenye banayua ni telefone. Banakuwa nazungumzia kwa SMS. Nishakonea bavili. Bunyumba ya kuzungumzia kwa SMS na banaikala pamoja. Utasema pale kungali bunyumba. Kuoa na kuolewa haiko njo furaha. Furaha iko na namuni na tafutiwaka. Kama mtu anaenda olewa, asizane anaenda tafuta furaha. Au contraire, aseme anaenda pana furaha. Pale basi mbona hamuisikie ile mimi nasema? Hamuisikie. Acha kwanza nibachekeshe kidogo. Kuko kama miaka fulani imepita nilihubiraka hapa Baraka kubaraka pale kwa safari maboko. Sasa ile siku kama mafuta kalikuyaga kwa wakati Mungu anatutiaga tumafuta, sasa tunahubiri vinakuwa bien, watu wanafurahi. Ile siku kama mafuta kalikuyaka.
Nikahubiri, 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 sasa nimalize watu wote wakafurahi. Sasa nikaenda kufika nje wakaanza kunisalimia moya kwa moya, moya kwa moya, moya kwa moya. Papa moya wapata mie akakuya akanisalimia, sasa pastor, unafanya bien. Mimi nafurahi fundisho umefundisha. Onure mwanamke, onure wa kitambara hivi, unamwona? Njoo bibi yangu ule. Heureusement alikuwa umu. Yetu njulifundisha na umemtia kumustari. Sasa haleluya. Mungu, miniti yangu isiende. Niwaambie mbio mbio sasa. Kwa bahati vile alinionyesha ule mama, kumbe mama na iko anasongana, anasongana iko anitafuta. Nana nifika hako. Pastor, ulifundisha mzuri. Lakini kizuri kile nimefurahia. Bwanangu alikuwa umu. Umemwambililia. Tangu ile siku sishindage mimi nachoka sasa kueleza watu. Nisho watu hawasiki yake. Hey, hata wewe peke. Sasa nyie bahubiri mko humu. Tusikuwe na shinda tunachoka choka tu. Soma Zaburi, soma Matendo ya Mitume, na Mwanzo na Kutoka. Usishinde unasumbuka bure, watu hawasiki yake. Kwa neema tu nyie mko mnasikia. Lakini neno yenyewe nitaka bambia yenyewe musikie mzuri. Mtu mwenye anaenda mundoa haendaki kwa nasema mimi naenda tafuta furaha. Anaenda kwa nasema mimi naenda pana furaha. Mnanisikia nye bagarso sana sana. Mtu ache sie tushakomala yetu kani vya kupengama tushapengama. Menye sasa mnaenda shenga manyumba yenu ya kunyoroka musikie hii principe mbele. Mimi nataka sema hivi, fie kama unaenda olewa, jitiemo, ujiconcentre, ucreye bunyumba ya kusema u Bwana tani mhubiri, atani muimbaji, atani muombaji, atani okoka. Siku yenye ataanza lewa lewa, anza kuwa ananipiga, ndakwaka nafanya hivi na hivi na hivi, nichunge furaha mu bunyumba. Uko na jientraîner vile, juu inawezekana. Na we mwanaume ukaure mushika bana yoka jimaske banatudanganyaka. Sasa unamwona hapa ni wa mzuri, ni malaika, ni mpole sawa huwa, lakini akishafika mu nyumba atageukaka. Sasa wewe garçon unataka leta furaha mu nyumba, waze jientraîner, unasema huu mshika akageukaka, anakuwa ananipiga, anakuwa anakatala nifulia, anakatala nipa chakula. Mimi naambia nipe maji ya kunywa, na ananiambia sema si uko na mikono. Bo akikuwa vile ndafanyaka hivi na hivi kusudi bunyumba yangu ikue bien. Niko naambia watu wote, lakini mwenye akili amesikia. Yaani kuchunga furaha ya Ukristu haiko automatisme yenyewe inajifanyaka, ni kuitumikia kusudi watu wakuwe na furaha inayodumu. Sasa kwa watu wengine wanazania seme kuzala naye inaleta raha, na ni kweli mtoto kwa bien na mtu mwenye hakuzalaka bo ni kikombe Mungu alimupa, lakini na mwenye alizala na mwenye hakuzala kupata furaha ni kitu moya yenye inaweza kuwa au haikuwe. Sasa huku Lubero mama alikuwa anazala sana watoto wakamshinda. Kulikuwa fasi mwa mkapori, kulikuwa kimuti kia bien kinapendeza kujitundikia ndani. Akakata chikamba akaenda kwa ile muti. Akakutania kuna mwingine mama biko wawili, kila mtu anakuwa na project yake ya kujitundika. Kila mtu alikuwa na lukamba lwake pale. Sasa banakutania pale, ni vitu vilifanyika Lubero.
Bananza manoka na kamba naona kuyajiua. Hey, mama na mimi nakuya na wewe unakuya. Wako na shida gani bwana? Mie uzao watoto wananishinda. Mimi naona kuishi haina faida. Ah, mama. Hii ningekuwa kata naye. Ningekuwa kata naye mie singekuyajiua. Mimi nakuyajiua juu nilikosa uzao. Sasa bananichamba biko nanimaliza nakuyajiua. Mwisho balizungumzaka bakatupa vikamba hapo pale bakarudia kunyumba. Yaani kufurahi ni neema ya Mungu. Kama ulizaa watoto wanakuwa babie kuweye, furahi kabisa. Lakini akaba anakuwa babaya, usizani aseme oh, omwe mwenyewe kuzalaka. Na we mwenyewe ukuzalaka unasema hey, omwe balizalaka. Kila mtu kona mwiba wake. Furaha ni ingine, furaha ni ingine. Lakini kwa machache acha nikimbie mbio mbio. Niwaambie vitu vile vinaweza tusaidia kwa tunafurahi kila siku. Kufurahi kila siku. Ya kwanza, sie wote tuko na mahistorike, tuko na mapase zetu kwetu tulitokeaka. Sasa hapa nikakuelezea maisha yangu ya utoto. Nikakuelezea utoto wangu. Mwaigoma hii. Kumogoma pale mwa aeroport ya zamani ya mbele nyeba mingi mwenye hamuju. Ai. Ninawe siku ya ngapi? Aye. Ni kule aye. Neema ya Mungu akose ba maibobo walikuwa baya kuwaka ningekuwa maibobo. Lakini mwa ile maisha tulipita kamo na mie na weye, isipokuwa batoto ba hapa biko nazaliwa mzuri kumasomo bana bavatiri banena mkamata iko anatoka kwa nyumba baba na mama anakuja kumuyambia ambia sheri sheri kuko vitoto biko binazaliwa vile di bana bipigia kula mikati kama ukunywi maziwa ndakupika. Oh, bengine watoto di bana pigwa juu ya kunywa maziwa. Oh, niko na kimujukumo balikileta kunyumba kikajikatarishwa kukula bakasema hakuna. Nasa mutakaza mtu ukula. Mungu mekwangu akule kudeka anakatala mubyase ndabikula. Masi mie mimi hangaika na vile. Kuko watu hapa tuliko malaka mubaya. Kwa neema ya Mungu leo tuko vile tuko. Ai Mungu we. Haingekuwa miniti kama mimi nawaambia na habari zingine, lakini acha niwape. Kwenye tulitokaka tuko na vya mingi binatukoseshaka furaha. Tukikumbuka vile walikuwa natuambia, weye utakuwa kiwerewere, weye wao utakuwa katarini. Hey. Balikuwa nasema vile. Sasa leo uko naomba sama leo uko nakuomba lifti. Bana kufanyaka hivi na habari ingia. Oh, Mungu alishafanya bien kwa mingi, Mungu alishafanya bien. Lakini kuko na wengine habia change kabisa. Safari ngali ndefu. Sasa usitesekane na vyenye zamani kule. Angalia mbele. Mungu ni mwaminifu. Anabadilishaga watu maisha. Mungu anashanja kama histoire. Kuko baba mama tulikomalaka naye. Tulikuwa kwenye tulikuwa huko Makiroche. Tuko watoto abo ni bakubwa, alikuwa kama mwalimu. Lakini mfamie yabo ndio walikuwa na valama pantalo na viatu. Mesie ilikuwa kuvala tu ngulungulu, baba bali kama kabutura na banafulaka tulimwamu mwaka. Juu ya ile ule mtu hatungewezaka Hata kusalimiana naye. Miaka kidogo ilipita nikamwona hapa ngambo. Nikasema nisalimie baba. Nikaenda kusema jambo. Mie jina langu fulani hawezi niyua. Wewe mimi nakuyua jina lako fulani. Na babako jina lake fulani. Na ndugu yako jina lake fulani. Na nene. Babangu mimi alikuwa jina lake fulani, mimi huweze muyua. Huweze muyua. Juu nyie niveau yenu kwa ya yulu sana, yetu ilikuwa chini sana. Sasa mimi nafika tu pale nikamwambia niko pastere hapa. Pale pale akasema, "Hey, pastere, hakuna hata 500 unipe." Ha! Mimi nawaambia nilifurahi sana. Nikasema Mungu we, mtoto wa fulani ananiomba. Mbio nilitosha franga na mupa. Nikenda niko nasema, he, dunia inashanjaka kweli. Dunia inabadilika kabanduku, haina mwenyayo. Mtoto wa fulani ananiomba. Nikaendeleza habari. Nikutana na mtu fulani akaniomba sensa. Kwa neema nilikuwa nazo nikamupa, lakini haikukawia. Kisha saa juma moja juu nimeonyeshana kwangu. Akanilamkia asubuhi na barua ya français. Kitu nishangaza kaniandika mu français. Hajiulize mtoto wa ile fasi alisomaka. Kitu kilinitesa ni juu kwa nani anaandika mu français na niveau yake na yangu, mimi sikuwa mtu wa kusoma. Kisha kaniandikia mu français. Iko anaomba montawi ya franga. Tena français ya zamani, wale walimu wa zamani. Ja, monsieur le pasteur, j'ai l'honneur de venir auprès de toi. Para pa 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 pa. Sasa niko nasoma barua mimi nikasema Mungu huyu anazana nisomaka kweli. Lakini kwa neema nilikuwa na frank. Kwa neema nilikuwa na frank. Sikufanya oh. Mubarua alikuwa anasema atazilipa kisha juma moja. Ile franka nika Mungu wa mbingu anisaidia kabisa. Singekuwa kana ile franka ningetesekaka. Mtu ule mtu alikuwa niomba mi mtoto wa fulani. Mwa ile niveau ya mafunza, mi hapa nigonjwa funza. Hey, uko na kamugu wangu iko tu kabie kabisa haweze yua, lakini mimi na asili yangu. Tulikomaliaka mu context za mingi banduku. Mimi kwa sababu yangu naona ya yako. Kwenye uko mara kule maruchuru na kule mama sisi na kule manani na kule manani na kule manani na kule manani na kule Burega mnajiua. Tuko mai mwingine lakini tulitoka mbali mbali. Kwa machache nilimpaka franga kaenda, alipasha zirudisha, mubaro ndio vile kwa nasema anaanza niona na kwepa mimi naona Muroni kwa nasema hii Mungu wewe babu unateseka bure. Mungu asifiwe, juu anatubadilisha maisha. Ninasema hivi kusema nini? Vile uko leo haiko ndio vile utakuwa kesho. Sasa wewe endelea tazamia mbele, acha vya nyuma. Ya pili, pokea uzima yenye Mungu anakupatia. Vitu mingi nakosesha watu furaha ni vya leo kusema anataka kuwa sawa fulani. Unataka ukuwe sawa na fulani, unataka kugeuke na wewe ukuwe sawa, ukue na. Hapana, kila mtu na maisha yake. Hakuna siku Mungu atatupatia maisha sawa sawa sie bote. Ile siku haitakuwaka. Sasa wewe furahia vile uko. Ushukuru Mungu kwa ile. Ya tatu ni kwambie, ya tatu. Ukuwe unajua kusamehe. Msamaha inaleta furaha. Kama usamehe watu huna furaha. Na ukachukia mtu unateseka we peke bure. Juu mwenye kuchukiwa hahangaike na kitu. Mwenye anachukia ndio anateseka. Sasa ukuna samehe vitu, ujikreere amani. Na hapana ni msamaha ya kiporo ya kusema aishi kulwake na mimi ndaishi kulwangu, ila haiko msamaha. Msamaha ni kupiga tu naenda namwambia papa Hemura nilikukoseaka nisamehe. Hata kama nje alikukoseaka wewe ndio mwambie vile. Aseme nilikukoseaka nisamehe. Unakuwa kunasikia kitu kinatoka. Mimi si resista kana msamaha.
Mwalimu mwa Bukavu alinifundishaka kusamehe. Reverend Erebu alikuwa délégué provincial Kinshasa, aisha kufa. Lakini mwalimu alinifundishaka siku masomo nikamchokoza. Niko ku théologie, mimi namaliza théologie, niko kakiana kiana makali mingi na buyai mingi. Anaingia masomo kutufundisha, kisha nikamwambia no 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 prof, hapana hapana. Niko na kazi zangu za recherche, sitaki kufuata masomo yako. Una kisha akaniambia toka. Kisha alikuwa anazoea tu kutuambia toka ya mablage tu vile. Kisha mimi nikamwambia mimi ndo naambia toka. Nikasimama mklase nikatoka nikaenda. Alikuwa secrétaire académique. Académique mzima. Ndio mimi nafanya ko vile. Kesho yake nikasikia ananiita ku bureau. Nikasema basi mimi nakufa. Mimi naenda ku bureau, nikasema nikwambia wenzangu bwana nifukuza tu. Nilichokoza académique, sasa binakuwa ngufu. Binakuwa ngufu. Nikaenda tu na utaratibu mingi, nilishajifanya kama malaika, nilishajifanya kama kuokoka. Nikikala mbele yake hivi, niko najifanyisha na mahaya haya. Nikasikia peka ananiambia aseme Frere Bayisenge, nimekuita hapa nikuombe msamaha. Ujiko saa jana nilikukwaza. Ha! Nikasema Mungu mimi napata leso leo. Yenje ananiomba msamaha. Tangu ile siku siresista kembera msamaha. Kupiga mia magoti ni mbio mbio, nisamehe. Hata wewe njoo ulinikosea bila kuyaka pia nisamehe. Na mimi nasikia kama nenda bien. Ukijambia mtu nisamehe, nani unakuwa umemfungulia. Kisha anajitomba na wewe dalili unaona sasa manake ndo sawa binaisha. Mungu akusamehe. Binaisha. Ile ndio Bakristo. Sasa binaisha. Mungu we sipende ukawia, lakini ya ine uko napenda watu wengine. Penda watu yote, pende na maadui na usikwe na adui. Utakuwa na furaha. Ya tano, kucheka. Kucheka inaleta raha. Unakuwa na cheka cheka. Mtu mwenye kwa kanisa, yani nilisema vyote kama hayacheka, paliko tuna problem. Kucheka nao ni mojawapo ya bien, inaleta furaha. Na kama uko mfamie watu wanacheka na wewe cheka, hata unasikia unasema ya kucheka, jiaranje ucheke tu. Kucheka, kucheka cheka, kucheka cheka inaleta furaha. Ya saba na ndio ya mwisho nimalizie eko. Kama vyote vinakushinda, uombe Mungu nguvu ya kupata furaha. Uombe Mungu sababu Yakobo sura 5 mstari wa 13. Yakobo 5:13 inasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchamka na aimbe zaburi. Kama uko na sababu ya kuacha haufurahi, tafuta manyimbo za furaha. Daudi iko nazo mingi muzaburi, imakora yote iko nazo, na munyimbo za wokovu zinayala, na mu vitabu vingine vyote Mashade Victoire, na maandirimbo yo gushimisha Imana, na za wapi na za wapi, na za Louons l'Eternel ziko manyi tunyimbo to tunaweza pata. Unaimba imbo, unaimba imbo, unaimba imbo, unaimba imbo. Sasa unaimba mingi mingi mingi, unasikia ka furaha inaanza kui, inaanza kui, inaanza kui. Mungu akusaidie upate furaha, sababu furaha ni tunda la Roho, tena ni amri ya Yesu Kristo. Tunapaswa kufurahi sie bote. Na kama unabakia na mtu mfamie mwenyewe hafurahi yake, si mnaona vile anakuwa tu amubaya. Sasa kuvimbana vimbana. Ana vimbana vimbana. Mungu we, nishikala na binti mwa nyumba. Ana vimbana vimbana. Mwezi naisha na kukula hakule. Unamuuliza dada, ni nini? Basi hakuna shida. Una vile anakutesaka. Tuambie kani ya kutafutia solution tuitafute.
Ni magonjwa, tukuzie dawa. Kama ni shida fulani, tuingie ndani tutafute pama solution. Lakini bunakucha una vile mtu avile anatesaka watu. Sasa uko na wavile uvimbane vimbane uko bibi ya bunyumba. Mpaka na watu wanavyo kwako wanakuwa na kuogopa mama. Watu wanachekaka. Papa. Unaona kama unacheka vile watoto wanafurahiaka. Mimi unajifanya simba tu, uko vimana vimana, wewe na telefoni yako tu, wewe na televisheni yako tu. Hapa nachekesha na watoto. Kata na mahadisi, sema sema, ambia watu, chekesha watu, kucheka. Na watakia kwa na furaha katika Bwana. Mungu awasaidie mwe na furaha kila siku, kila siku, kila siku. Watu watajua kama kwa Wakristo kweli na mtampendeza Mungu. Mchungaji, unaweza kutuombea.
Tutaomba Mungu. Kufurahia mafundisho ni vizuri, lakini kuyashika ni vizuri zaidi. Tunakushukuru Yesu. Wewe una namna unayofundisha watu wako. Unawafundisha kwa namna namna. Umeweka jua juu yetu, lile jua litufundishe. Lakini ni mara mingi tunaona lile jua tu linaanzaka huku na linalala kule. Na kama jua linafunikwa na mawingu tunasema leo ni hivi na vile. Lakini ni masomo. Umeweka nyota, umeweka mwezi, umeweka miti kando kando yetu, umeweka watu wengine kando kando yetu. Yale yote ni mafundisho kutoka kwako. Leo tunafundishwa hili neno, furahini siku zote. Tena nasema furahini. Ni kwamba ulipofunulia Paulo hili neno, ilikuwa ni jambo la kufundisha watoto wako kwamba wawe wenye furaha, kwa sababu kufurahi ni mwanzo wa kuanza mbingu. Kule mbinguni kwenye tunakwenda ni raha ndio tunatafuta huko, na wale wataingia mbinguni wanaanza raha hapa hapa. Sasa ni neno lako tumesikia kwamba tufurahi. Tumesikia kwamba kama dhambi iko ndani yetu, furaha haitakuja. Kama hatusamehe, furaha haiko. Yako mambo mengi ambayo yanakuwa kwetu, lakini fundisho ni hili kwamba tufurahi. E Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ulipoaga wanafunzi wako katika urithi uliwaachia, ukasema hivi: nawaachia amani yangu na furaha yangu, na iwe pamoja na ninyi. Baba, utusaidie tujue njia za kufurahi. Kweli tunajua kwamba wewe ndiwe chemi chemi ya furaha. Baba, tunakushukuru, usifiwe, utukuzwe. Wapendwa, wakati tuko tunaomba, muniangalie ninyi wote, muniangalie. Huyu pastere wakati anaanza mafundisho yake anasema raia anatupeleka wapi sasa huyu baba? Lakini kweli yako mambo yanakukosesha furaha. Na makusudi ya Bwana ni kwamba utoke hapa leo unafurahi. Leo Mungu amekuleta hapa, anataka utoke hapa na kado furaha. Yawezekana ni dhambi iko ndani yako. Yawezekana una probleme na mwenzako yule mwenyewe mnakaa pembeni.
Bo, kama ni mke wako sasa utarudilia wapi? Lakini Mungu anataka leo utoke hapa na furaha. Kwa sababu hata kutoka hapa na umeamua kwamba leo nikifika nyumbani, kitu cha kwanza ni kuambia mama unisamehe, ni kuambia papa unisamehe. Ile tu decision unapoikamata na furaha inaanza. Kama iko zambi, ile we kuamua kwamba leo ninatubu zambi yangu. Dayere kama uko hapa, kama unasikia ndani yako uko zambi, we uko bien. Kama mama alibakia nyumbani njoo uko na problem. Bo ile hatua labda mubisi watakukanyanga tena na sitaomba msamaha tena, hapana, hapana. Lakini kama uko na dhambi yenyewe inakukosesha raha, na Yesu alishakalipa deni ya ile dhambi zamani. Shetani haiko gentil. Unateseka na dawa iko yenyewe inakukosesha raha. Kwa kuwa kweli dhambi inakosesha raha. Inakosesha raha. Vitu vya dunia vinakosesha raha. Bo, pastor ameleta mfano mmoja hapa. Kila mmoja anasema ninaenda kujitundika. Na mwingine anatafuta kama habakupatanaka, habakujua kwenye kila mmoja iko. Kwenye wanaenda kujitundikia, mmoja anachomoka na kamba yake, mwingine na kamba yake. Bo, na balikuwa courage karibu bangeshtukia biko wanaanza kupiga miguu. Naona kuya hapa kunini wewe? Bo, mwingine alifikiri anaenda kuespionner mwingine. Lakini kwenda kuomba kumwomba ne, sina mimi kamba hii na mwingine kamba hii. Sasa kama nani mwenyewe alianza kama wote. Probleme ni nini? Batoto wananishinda. Nataka kushitundika. Mwingine sasa na wewe ni nini? Sina mtoto. Sasa dunia hii tunamopitia, nilisikia mwingine mwenzetu aliniambia hivi, mimi sihubiri tena, nataka tuombe. Mwingine aliniambia hivi, jina lenyewe linajulikana tajiri moya mwae mwingine. Asali fika hapa Mubirere. Inaonekana wakati walikuwa hayapata mali, walikuwa wanacheza mangura na benzabo na biko wanakunywa kamuchiwe kabo polepole. Sasa mwingine akapata franga nyingi. Ase wakati aliwaona tena yeye akapata franga deja anaanza kuikala muvile, mu magari, anaenda Dubai. Ase siku moja anarudia Mubirere yuko anatembea na mguu, anakutana wenzake. Biko wanacheza mangura tena wanacheka. Eh bwana umenikula hii. Anaona se nyie muko bien, muko mnacheka, mnafurahi. Mimi hapana, sina ile wakati. Mtu mwenyewe yuko na franka, anaona mwenyewe anacheza mangura njoo mwenyewe iko pia. Dunia sekwa. Bwana anataka utoke hapa unafurahi. Yeye aliteseka msalabani pour que upate raha na upate amani. Sikia. Pastor haku labda njoo kwenye alikuwa anaenda kule, nikwambie kwamba wa psikologe amesema ile kucheka, wanasema hivi, furaha ni dawa. Dawa furaha tu, ile furaha ukijumbia furaha. Na nikwambie hivi, uko na problem na hitaji lenyewe lilishakale juu ya visirani yako, lakini leo uamue kwamba Yesu kumbe ndio yote, na mimi naviacha, na mimi nafurahi, na jibu litatokea. Utaona muujiza utafanyika. Yesu alikuwa anaambia watu namna gani? Hakusema kwamba imani yangu, alikuwa anaambia imani yako na wewe kuamua kwako, raha yako itakupatia jibu. Haleluya. Tunataka kuomba Mungu. Labda kama kuna kitu kimekuzuiza raha, ikiwa ni dhambi, simama. Au kuna problem ya kutokuomba msamaha, simama. Au unasikia ndani ya roho yako kuna kinyongo, na problem ni hii. Kuna watu kama pastora angekuya na kile kipimo, tupime watu wenyewe hakika wenyewe hawana raha hapa, wenyewe wako na maproblem. Banapima kipimo, utafika mtu wa kwanza wa pili, kakipimo kalisha rungura zamani, kwa maana watu yote roho ziko tabani. Sasa leo huyu mtu wa aseni kama ni namna gani nikuitaye wewe, ametoka leo kusudi tu Mungu aseme na sisi, anatutakia raha.
Wakongomani, ni raha iko mbele yetu. Hivi vita vinatutayarishia raha. Vita vinatutayarishia nini? Haleluya. Tutasema wewe mwenyewe ulituletea vita. Très bien. Ulikuya kutuletea njoo nini? Raha. Huwi. Haleluya. Nataka tuombe Mungu. Shetani akikuletea muiba, anafanyaka hivi, anakunyota hivi. Muiba, si uko na muiba? Si uko na muiba? Ile muiba yako wakati anaifinyanga hivi. Fiu, fiu. Na unasema, mie Mungu we, nilikufanyizia nini? Na anafinyanga tena. Lakini anafinyanga hivi, fiu. Unasema haleluya, fiu, haleluya Yesu anakuachilia. Yesu anataka kukupa raha leo. Tafadhali, una huzuni, una shida, una vita, umechekelewa, umechekelewa sana. Nikwambie hivi, hakuna mtu mzuri mu maisha yako sawa ule mtu mwenye alikucheka. Haleluya. Yule aliyekuchekelea, aliyekuzihaki, njoo mkifransa wanasema escabo, njoo kitu cha kukupandisha. Haleluya. Hamani aliposema nitachinja Mordekai, kesho yake Mordekai akatoka. Nani Hamani akatoka, nani akapanda? Mordekai. Bwana asifiwe sana. Magumu yako, shida zako ni kitu cha kukuletea kuinuliwa, yatosha ufurahi. Haleluya. Na Biblia inaongeza sasa, shukuruni kwa kila. Uko hapa unasikia ndani yako muna uzito wa huzuni. Simama tuombe Mungu pamoja. Ndani yako munaumia, unalalamika kwa ajili ya uchungu, uko ndani yako huzuni zimejaa. Leo Yesu anataka upate raha. Ungelisimama tuombe Mungu pamoja. Asante ndugu, asante baba, asante. Unasimama mbele za Mungu. Hili unalolifanya ni kwa imani. Ai. Oh. Wapendwa, kufunguliwa na Bwana ni kama vile jambo tu lenyewe unafanya tu kwa kujaribu, kumbe na ndiyo njia ya kutokea. Pastor, kuja hapa tena tuombe Mungu. Mungu anataka kuponya huyu mama, huyu baba, huyu ndugu, huyu kijana. Ujumbe wa leo ni kwamba huzuni zishindwe, utoke hapa na raha. Na nikwambie kitu kingine mbele tunaomba Mungu. Raha inakuja kwa imani. Kama uko mgonjwa, sema hivi, siko mgonjwa, nitapona. Unahitaji fulani, uanze kuona kwamba umelipata. Acha nikushuhudie kidogo. Juma mbili zenyewe zilipita. Kuna mahitaji moja, nilikuwa naombea kitu kimoja na ni maombi ya siku nyingi. Kisha nikatoa mtu, ujaribu kujaribu kama utatusaidia. Ujaribu. Kisha mtu mwenyewe alikuwa kuniambia mwenyewe nilimtuma quelque part kusudi niletee habari nzuri, akasema hivi, mchungaji, bilishindikana havitawezekana. Sana nasema vile sauti ndani yangu inasema, roho anasema mbi vimewezekana. Habari inafika kwamba havitawezekana na Mungu ananiambia vinawezekana sasa. Wapendwa, Mungu si mwenzetu. Tenda tendo la imani na kusema Bwana uniponye leo. Karibu pastor kwa maombi.
Mungu wetu, katika jina la Yesu tunashukuru sana kazi zako ambazo zimefanyika hapa.
Weka hitaji lako mbele za Mungu. Sema na Bwana, leo ninaacha huzuni yangu.
Kwa jina la Yesu tunaombea kila mtu katika kusanyiko hili Bwana.
Bwana, umutakase, umuoshe, umuhurumie.
Saidia watu Bwana kufunguka pepo zinazowafunga kwa nyang'anya furaha, tunazifunga kwa jina la Yesu.
Kubali kuchukua uchungu wake. Oh Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu.
Tunataka mkono wako Bwana ufanye kazi, warehemu watu na wasaidie Bwana.
Yesu uonekane. Yesu utoe huzuni zetu zote.
Kila mtu Kila mtu Bwana mbadilishie maisha.
Ziishe leo. Tukuwekee mizigo.
Neema yako kwa watu wako Bwana, maana furaha yako ndio ushindi wetu, na furaha yako Bwana ndio baraka zetu.
Umetuambia tukutupie mizigo. Haleluya. Kweli Yesu. Baba. Haleluya.
Nawe ndiwe chemuchemu ya baraka, wewe ndiwe chemuchemu ya furaha.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa utatenda, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Uponye huyu mpendwa.
Amen.
Mikononi mwako tunamweka. Amen.
Amen.
Kaa. Kaa. Mpendwa, ufanye mazoezi unapotoka hapa, fanya mazoezi ya imani. Kama ni magonjwa, sema hivi unapofika nyumbani, Mungu nimepona. Na usishangae wakati unasema nimepona, njoo unasikia kamwiba kanaingia chui, ukaambie bongo yako kupona nimepona. Shida yenyewe iko, uwe na imani kwamba Bwana ananitakia raha. Kama aliteswa msalabani, ilikuwa ni kusudi uwe mwenye raha. Mungu atubariki. Amen.